Najua misolangi uipendayo, ila naweza nikapendezesha mchoro wako, na sina sura nzuri ya kulingia, ila naweza kulinda na kutunza heshima yako. Kwa juhudi za mabaya nayofanya baby, hivyo nalipwa na nani? Au tuseme pengine ndo meamua maybe kumsaidia shetani. Nilifurahi kuona umezaliwa na macho, ila naumia kona huoni. Nikajitolea hata kumia kwa ajili yako, ukunipa pole pale sikomi. Asante, asante ya punda, kweli ni mateke, niache mie niteseke, niuvue upweke. Binadamu tumeumbwa na mazoefu, ndo maana hujanipiga naumia ndani. Ongela kwa maumivu unayonipa mimi, japo najifanya huoni, ila ni kwa muda tu.
Kwako judge namba 4.
Yeah, Ferrari.
Naam.
Wakati unaanza kuimba, ulianza kuimba kwa hofu. Umeenda unapokea confidence, umejiamini, umefanya kitu kizuri. Ila nataka nikusaidie. Nikusaidie. Kuimba live kunahitaji uwe na yaani tuseme uwe na furaha. Yaani ukiwa na furaha, furaha inatengeneza kujiamini. Unanielewa vizuri? Ehe. Kwa hiyo wakati mwingine ukija hapa kuimba, jaribu kuwa na furaha, jiachie. Mwili wako unatafsiri kile unachokitoa. Ukiimba umejibana, umeshika mkono mfukoni, maana kwamba kile unachokitoa kwanza na chenyewe kitatoka kama ulivyokaa. Sawa? Kwa hiyo jitahidi kuperform vizuri ili sisi tuenjoy, sawa? Kwa ulichokifanya kwa sasa ninakupa yes. Wakati mwingine ukija, njoo umebuni vitu vingine zaidi na zaidi ili tuendelee kwenda sawa. Sawa?
Ferrari, mambo vipi?
Naam. Fresh.
Uko poa?
Safi.
Ni msanii gani wa Bongo Flava unayemkubali?
Wengi mno.
Angalia huku sasa, mbona angalia huku? Unaulizwa huku.
Namkubali Mondi.
Unamkubali? Umejitahidi kiasi leo, si ndio? Kwa sasa nakupa yes. Raundi ya pili njoo kivingine. Na muonekano pia, kila siku nakwambia. Tunaomba na muonekano, wewe unakuja kitofauti tofauti, si ndio? Kila siku unakuja hivi hivi, tumeanza kukuchoka.
Hapo.
Lado, mambo vipi?
Fresh.
Umesema kwamba unampenda Diamond. Mbona huja perform nyimbo ya Diamond kama unampenda kuzidi wasanii wote? Mimi nakupa no.
Vipi mwanangu?
Fresh.
Kama kawa.
Safi.
Sasa unanichanganyaga sana. Lakini naona sasa umebadilisha mganga, au sio? Sio yule wa mwaka jana. Maana mimi kwa mara ya kwanza leo ndo naona watu wanakupigia shangwe. Unanielewa? Sasa hizi shangwe uzitunze. Next time ukipanda tena watu wakubali. Ushauri mfupi na mdogo, chagua wimbo unaofahamika. Unaelewa? Tunaelewana? Wewe wimbo ameimba nani wewe?
Vanillah.
Ameimba Vanillah. Ni wimbo maarufu, ni unajulikana.
Eh.
Sasa usidili na watu ambao wanafuatilia muziki. Unanielewa? Yaani usidili tu na watu wanaofuatilia muziki. Jaribu kufanya selection ya nyimbo ambayo ukiimba hata kama mtu afuatilie muziki sana anaweza akawa anafanyaje? Ungeweza kupata shangwe zaidi ya hizo ulizozipata. Sawa sawa. Kingine sasa, usije siku moja ukajichanganya tena kuja umeweka mkono mfukoni alafu unaimba. Tunaelewana? Hilo la kwanza. La pili, watu wakiwa kwenye judgment huku, unatakiwa uwe mtulivu. Usiulizwe swali ukaangalia magharibi, sisi tumekaa huku. Tunaelewana? Yaani unyamwezi ule usizidi sana. Natulia, shughuli yetu si dakika 2 tu. Tukikutana mtaani huko fresh, au vipi? Mimi nakupa yes kwa sasa.